Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tumeamua kuja hapa kuwatembelea watoto kwenye hiki kituo, kuwaletea kitoweo ambacho kitoweo hiki tumepewa na Mheshimiwa Rais wa Tanzania hii Mama Samia. Akaona bora sisi atukabidhi tuweze kuja kuwaletea watoto. Yeye hawezi kila sehemu kutembea, lazima kutakuwa na watu ambao anawapa vitu, nendeni huku, fanyeni kwa niaba yake. Sisi tukaamua sisi kwa sababu ni marafiki zake Mama Samia, tukaona bora tuje kuwaona watoto hapa, na sio kituo hiki tu, bado tuna safari ndefu. Tunahakikisha vituo vyote vya hapa Dar es Salaam tunatibidi tutembelee, tukawakabidhi hiki kitoweo.
Na kitoweo hiko ni chenye thamani gani? Ni kitoweo gani? Zungumzia hicho kitoweo tuweze kufahamu.
Hiki kitoweo ni nyama ya ng'ombe. Hapa tumeshusha nyama ya ng'ombe kama kilo 50, na kila vituo kwa kweli tunapeleka kama kilo 50 50 za ng'ombe.
Vituo vingapi mmepanga kutembelea?
Vituo tumepanga vitano kwa Dar es Salaam hii kutembelea.
Okay, unatoa wito gani kwa wadau, ndugu jamaa na marafiki kuweza kushiriki katika kusaidia watu wasiojiweza hasa katika kipindi hiki cha sikukuu mathalan, mapumziko, wakati wowote ule, hata siku za kawaida, wito wako?
Kwa kweli tunaomba wadau kama wanatuona sisi tumekuja hapa, basi na wao wajipange kwa kitu kingine wawaletea watoto. Hawa watoto kwa kweli wanahitaji msaada mkubwa sana. Wanahitaji msaada wa hali na mali. Wengine hapa wanahitaji nguo, hawa watoto tumeona. Wengine wanataka wheelchair hapa tumeona. Hawa watoto wanahitaji mahitaji ni mno mengi mengi sana, mengine hawezi kusemeka. Lakini kama kuna wadau tunawaomba wajitokeze kuja kwenye hiki kituo kuwasaidia watoto.
Umuhimu upo, tena upo sana. Kama tumekuja hapa tumekuta watoto wengi wana uhitaji. Tunaomba watu binafsi, serikali waje wasaidie watoto wenye uhitaji, kwa sababu kuna walemavu hapa, kuna wengine ambao wana utindio wa ubongo. Tunaomba serikali, tunaomba mashirika binafsi, tunaomba taasisi zote waje hapa kwenye vituo. Sio hiki tu, vituo tunavyoenda ni vingi na vingi vina uhitaji. Na sisi kama marafiki wa Mama Samia tunaomba mama aliangalie ili kwa macho manne, maana mama ni mama ambaye anajali na anasaidia sana watoto wake. Kwa hiyo aje kwenye hivi vituo au watutume tena kama alivyotutuma tuwaletee watoto wao chakula, basi aje awasaidie watoto.
Ya kusema msaada, tunavyosema tunamaanisha msaada, sio lazima mtu awe na fedha. Ni kitu chochote, hata upendo tu kwa wale watu, huo ni msaada. Kwa mfano sasa hivi hawa watoto tunaoona hapa ni baadhi tu ya watoto ambao wapo katika vituo tofauti tofauti za kulelea. Na serikali kama serikali peke yake haiwezi ikakidhi mahitaji ya hawa watu bila kuisupport. Kwa hiyo kuna watu wengi ambao wakiguswa wakaona hivi vitu na wenyewe waje kusupport hawa watoto. Kwa mfano mtu anaweza kukaa mimi na hela yangu lakini nakaa baa namaliza kreti za bia, zile hazina msaada wote ule. Lakini nikisevu katika kama nakunywa bia 5 basi nikanywa 2 bia 3, nikasema hizi za bia 3 niweke kwa ajili ya kwenda kusupport wale watoto, ni msaada mkubwa sana. Na watoto watajisikia kama na wenyewe wanathaminiwa. Ndio serikali imefanya makubwa kama tunavyoona majengo yameboreshwa, watoto wanakaa katika mazingira kama hayo, lakini bado kwa nguvu ya serikali haiwezi kakizi. Inabidi wadau mbalimbali tujitokeze kwa hali na mali, kwa kidogo hicho tulichokuwa nacho kuwapelekea inakuwa ni vizuri zaidi.
Tunatoa asante sana kwa mama kwa kuwakumbuka watoto wa Kurasini, na sio mara ya kwanza, ndani ya mwaka alishakuja kutuletea sukari watoto, akaletea vyakula, lakini leo tena amekumbuka kuwaletea watoto mboga. Kwa hiyo kupitia kituo hiki na siku ya leo kama siku ya kuchinja, watoto wamefarijika na watafurahi, na kama unavyoona sasa hivi watoto wameenda kuandaa ile mboga ili waweze kula. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa upendo ambao mama anautoa kwa watoto wake na kwa nchi kwa ujumla. Tunashukuru, waendelee kufanya hivi anavyofanya siku zote, na tunamtakia kila la heri katika miaka yake mitano mipya, aweze kuandaa tena mipango mingine namna ya kuwasaidia vijana. Na ukiangalia kituo chetu sasa hivi tunapokea na watoto wa mtaani, na yeye ndio aliyeleta programu hii ya kuondoa watoto wa mtaani ili watoto wawe sehemu salama, waweze kupata matunzo mazuri.
Mbali na kupokea kitoweo hiki, lakini bado mna mahitaji mengine ambayo pengine nadhani wadau wangetakiwa kusikia, ili wakati mwingine waunge mkono juhudi hizi. Mahitaji gani ambayo nyinyi mnahitaji hapa?
Tunashukuru kwa kweli kituo chetu kama tulivyosema, sisi ni serikali, tunapokea watoto aina tofauti. Kwa hiyo tuna watoto wenye ulemavu ambao wanahitaji wapatie kufuliwa nguo zao kwa mashine. Kwa hiyo kituo kimekuwa na changamoto kidogo ya mashine ambayo iweze kusaidia kufanya usafi wa mavazi ya watoto hao, na pia mavazi ya watoto wa kiume, kwa sababu sasa hivi tuna programu ya kuondoa watoto wa mtaani ambao wote ni wa kiume asilimia kubwa. Kwa hiyo unakuta mavazi ya watoto wa kiume ni changamoto kidogo. Kwa hiyo tunaomba sapoti kwa wadau wengine, sio serikali tu. Serikali inawajibika sehemu kubwa, watoto wanaenda shule, wanapata mahitaji mengi, lakini Tunavyojua asili ya watoto wa kiume mavazi ni machache, kwa hiyo tunakuwa na changamoto kidogo pia kwa mavazi ya watoto.
Habari wateja wetu wazuri wa tablet zetu Tanzania. Tumerestore tablet yetu pendwa ya KD55 yenye kioo, display inchi 8, uwezo wake ni GB 256 na RAM 8. Inatumia laini mbili, macho matatu pamoja na kava lake ambalo ni gumu ambalo linasaidia ili isiweze kuvunjika kwa urahisi. Sasa mtoto anaweza kutumia kama simu au kuwasiliana na wewe mzazi, lakini pia inakujia na game kibao, katuni na programu za kutosha kwa ajili ya yeye kuweza kujifunza. Lakini pia ina zawadi kemkem kama saa, ufutio, penseli na nyinginezo nyingi. Wai ofa yako ambayo utaipata kwa shilingi 180,000 tu. Kwa mawasiliano tupigie nambari zetu ambazo ni 0759591123. Tunapatikana Kariakoo jijini Dar es Salaam na pia tunafanya delivery katika mikoa yote. Usijisifu wewe mzazi kuchezea vifuu, mfanye mtoto wako afurahie utoto wake.